Mwanafunzi wa sekondari aliamka kutoka usingizini akashtuka.
Ina maana nimeolewa na mwanaume nilikuwa nampenda kwa muda mrefu na tuna watoto wawili, imekuwaje?
Wakati anajiuliza maswali kadhaa, Mwamba akamwambia, nataka tupeane talaka.
Unasemaje? Sitaki kuwa na mama kama wewe, saini talaka. He, tarehe inaonyesha tuko mwaka 2034. Tuko mwaka 2034.
Ndiyo. Aligundua kuwa amesafiri miaka 8 kwenda maisha ya mbele. Hakujua kwa nini familia yake inamchukia. Saini hiyo talaka haraka. Mwamba alimwachia karatasi ya talaka akaondoka na watoto.
Nini kimetokea? Mbona sikumbuki kitu chochote?
Wakati anaendelea kujiuliza maswali, rafiki yake aliingia kwenye wodi kwa hasira. Akampiga na mto kwa hasira. Alijua wanacheza akaenda kumuhug. Rafiki yake akamsukuma kwa hasira.
Shosti, ulifanikiwa kuolewa na wanaume wa ndoto zako, ukamchiti na jamaa ambaye hana mbele wala nyuma. Inaonekana bichwa lako halifanyi kazi. Kwa hiyo nilimchiti mume wangu na yule msanii wa darasa. Nikatelekeza hadi watoto.
Baada ya kujua ukweli alikimbia kwenda kumwomba msamaha mume wake. Mtoto wake alimtupia begi.
Ondoka.
Chukua nusu ya mali zangu, sitaki kukuona mbele yangu au mbele ya wanangu tena.
Mume wangu, naomba nisamehe. Mtoto wako wa kike ameacha barua bosi, ametoroka. Nimejitolea figo yangu kwenye familia ya mchepuko wa mama ili aachane na mama.
Bahati nzuri binti aliwahi hospitali kabla mtoto wake hajatoa figo. Mtoto wako ni mnyenyekevu kama ulivyo wewe. Dogo alilia akamwomba mama yake asiachane na baba yake. Binti alilia akamwahidi mwanaye kuwa hataachana na baba yake. Mwamba akawasili hospitali, akasitisha zoezi zima la utoaji figo. Dogo akamsukuma mama yake.
Wewe ndo chanzo cha haya yote.
Alijaribu kujitetea, Mwamba akamzuia. Akaondoka na wanaye wote wawili. Mtoto wake akaumwa ghafla, akajaribu kumuuguza mtoto akamng'ata. Mwamba akamnyanyua mtoto.
Mtoto mdogo kiasi hiki anawezaje kuwa na vidonda vya tumbo? Ulikuwa unawafokea sana hawa watoto na ulikuwa huwapi chakula kwa wakati, ndio maana naumwa. Ina maana nilikuwa katili kiasi hiki?
Akaenda kumpikia chakula mtoto wake kwa mara ya kwanza, akavunja bakuli. Mwamba aligundua kuwa ameungua mkononi. Akaenda kuchukua pakti fulani hivi kwenye friji, akaanza kumkandakanda. Ukarimu wa mume wake ulisababisha nafsi yake imsute sana. Ile anataka kumwomba mume wake msamaha, beki tatu akaleta simu inaita.
Msanii anapiga simu nongi.
Ile Mwamba anataka kuondoka akamdaka mkono.
Kamwe sitarudi tena kwa mchepuko wangu.
Nakupa nafasi ya mwisho. Pokea simu kwa jazba.
Unataka nini?
Njoo hotelini na mazungumzo na wewe. Aliamua kwenda kumalizana na mshikaji. Alipofika tu nje ya hoteli akatekwa. Waandishi wa habari wakamfuata mshikaji.
Mkeo yuko kwa mwanaume mwingine sasa hivi.
Namwamini mke wangu, hawezi kwenda kwa mwanaume mwingine. Mkiendelea kumzushia habari za uongo nitawashtaki. Mwandishi wa habari akamwambia kama uniamini twende hotelini. Kweli bosi, nimemwona mkeo anaingia kwenye chumba na mwanaume mwingine. Mwamba akakamata kitasa kwa kono lake la kulia. Je, nini kinaendelea upande wa pili? Comment hapo chini kama unahitaji maendelezo. Naomba like, subscribe, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangisha kufanya.